Akoje?
Mtoto si uliniambia ako na mama yako,
Yes, ako na mamangu. Sasa alafu
lakini akiwa na mama yako pia yuko sawa, lakini ningependa pia arudi.
he is nothing. Hana anything, hujambaia anything, hata ujui venye anakaanga, anaishingi aje. I know, hata upigange simu nyumbani ujue venye yako. Me sometimes I don't understand you. What do you want?
Next weekend tunaendea mtoto wetu.
Ama unataka aje? Ama ni mimi unitaki?
Next weekend tunaendea mtoto wetu, mimi na wewe tukuwe na familia yetu, tukae hapa sisi wote.
Wewe, unajua ni wewe umefanya?
Mimi ndio nimepitia hiyo mambo yote, Pauline umepitia.
Ni wewe umefanya.
Mimi ndio nimefanya ufanye hivyo vyote venye.
Ni wewe umefanya nipitie mambo kama hiyo. Wewe ndio ulinipigia simu ukaniambia nitoe hiyo pesa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Rĩu umire wathiĩ kũ tondũ rĩu ũndigire na ndinamenya kũrĩa ũthire. Kaĩ umire wathiĩ kũ?
Niĩ nyumire ndamba gũthiĩ kwĩ pastor nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa nĩ wona ũrĩa tũratwaranire ira. Ndũkone ta ndĩrakũhenia. Mwana wakwa gũtirĩ hingo ingĩtĩkĩra we wone ũru kana maica maku ngũthũkĩrie maica maku. Nĩkĩo nyumagarire ũguo ona itegũkwĩra tondũ nĩ nguona nĩ ngũhĩtĩirie na nĩ mũrakaru, ndikwendaga twambe tũrehane igũrũ ta ira.
Ndiũ nĩ kũrĩa ndigirwo uma wathiĩ kũ tondũ nĩwona rĩu ũkũnjĩrĩte twĩte ageni mokire makora ũtarĩ kuo, although nĩ ndakĩmacabu kanyamũ karĩa kauma kuo twarangia nao rĩu nowe tũgwetereire haha.
Ĩĩ nĩ wĩkire wega na inyuĩ nĩ mwĩkire wega gũka nĩgetha mũndeithĩrĩrie haha tondũ rĩu nĩwona rĩu harĩa tũkinyanĩtie mwanake nĩwona mwanake nĩ arakiugire ekwenda mbeca ciake ndekwenda mwana wakwa.
Yes.
Rĩu nĩ amuonia maũndũ marĩa mothe me thimũ-inĩ.
Tumeangalia angalia simu yake na ni kweli amekubali.
Amekubali amekosea.
Yeah.
Sasa mimi nataka solution yenye tutapata juu mtoto wangu arudi kwake juu unaona sio vizuri kukaa akiwa peke yake.
Oh, ulikuwa umeenda kuona Pastor Mgani?
Nilikuwa nimeenda kuona pasta mwenye nilikuwa tuliletana juu ya pesa.
Okay. Oh.
Sasa kuna pasta aliniambia ataombea mtoto wake atapona. Sasa na mimi nikaenda nikampelekea pesa. Sasa ndio nilikuwa nimeenda kumuona juu aliniambia ni uongo. Nilikula nini? Nilikula hizo pesa. Na mimi sikukula hizo pesa. Nilikuwa tu nashughulikia mtoto wake juu unaona ukiwa na mtoto kama huyo huwezi pata amani.
Lakini nimeona hako katoi kakicheza hapa nje na huwezi sema hata kako na shida yote. Unaona? Lakini nimeona ni mtu wa kufurahi sana.
Ni mtu wa kufurahi lakini akako sawa.
So tumeongeongea na Pauline na tumesema ya kwamba tunaenda kusuluhisha hii maneno yote, sababu Jose mwenyewe alisema akijua ukweli yeye atasemea nani? Atasemea Pauline.
Atasemea Pauline.
Na mimi nikasema mimi sina shida yote, ndaekelea kila kitu kwa meza, tuone whether we can solve this. Ndio sababu nimesema leo nitakuja. Hata venye nilikuwa napigia Pauline hiyo time nilikuja kwanza huku, unajua mimi sijaingia Murang'a town. So but nafurahia sana, kuna nyumba mzuri na kama ni ya kukomboa.
Karibu. Haki mkinisaidia mimi, huyu mtoto wangu anipei amani hata. Anaona shida yote lakini unajua mtanisaidia.
Lakini mum, najua siwezi kuwa niko na amani wakati niko huko nyumbani nikijua ndoa yangu iliharibika, kukosea sana hata wedding yangu itasimama. So lazima nikuwe nasikia siyuko comfortable, nasikia nikiwa chini sina amani. So ndo nikaona hata heri niwaambie kenye ilikuwa inaendelea, nikawapea simu yangu wakaangalia kila kitu. In fact kila kitu yenye nilikuambia, ile ukweli yote yenye nilikuwa nayo nimewaambia. Juu mi niko na haja na hiyo wedding ifanyike na niko na haja na marriage yangu sana. Siwezi taka kuona ati nalea mtoto peke yangu bila baba yake. Na still napenda bwanangu. So that's why nimeona kama inawezekana, acha tu kama ni kujua niwaambie kila kitu, kama venye nilikuambia, unajua nilikuelezea kila kitu, nikawaelezea kila kitu, nione whether tunaweza solve hii kitu. That's why nikaona acha tu nijiachilie tu niongee na wao.
Umefanya poa. Sasa tutajua venye tutafanya Jose akijua hiyo atakusamehea. Niko na imani atakusamehea. Kwa hivyo usikasirike sana. Kuwa na imani. Hakuna mtu anaweza penda mtoto wake akiwa amekaa akiwa peke yake. Lazima nisolve hiyo maneno juu hata mimi sina amani hata kidogo.
Juu unajua kama saa hii ukiangalia mambo zenye tumefanya mam, shwari. Tumefanya mambo mengi sana. Ndio hizo nguo zingine tulikuwa tumeanza kushonesha, kuambia watu kila mahali, kanisa wanajiprepare. So kila kitu inaendelea bila wao kujua kenye inaendelea kwa nyumba yangu. So nasikia nikiwa naibika sana na nasikia sina amani, nasikia sina peace. Juu nashangaa nitawaambia aje ama wataniona aje. Hawa ni watoto wamepangwa, venye tumekuwa na meetings mingi, unajua, unaelewa venye tumekuwa tukikostiwa na a lot of things kupanga hiyo mambo yote. So nasikia hii wedding ikifail naumia moyo na nasikia uchungu. Juu sijui hata nitaanza wapi ama nimalizie wapi. That's why nikaona acha tujaribu kusolve hii kitu, kama Mungu atasaidia tuisolve na ikuwe ni sawa, but I try my best. Juu mi niliona nilikosea, yes, na that's why nimeona acha ni expose. Kama itakuwa mbaya ni itaeleweka, kama atakubali kunisamehe ni sawa, na what if wataongea na yeye na asikie tu atataka kunisamehe. Hiyo ndo naweza taka sana sana, but kama haiwezekani bado watajua venye watasolve. Unajua heri saa zingine unaongea at least hata kama haitakuwa sawa kwako, inakuwa your heart imeheal. So sana sana nataka roho yangu iache kuumia ama nipone, juu nasikia sina peace mom, sina amani.
Hata mimi sina amani. Unajua hata hiyo ni aibu kusimamisha harusi. Kila kwa hii kijiji wote wanangojea hiyo harusi. Na siwezi taka isimame. Kwa hivyo tutatafuta Jose sasa, wewe umeongea na Jose atakusamehea na niko na imani atakusamehea. Lakini shida iko hapa. Pastor atakuja lakini atakuelezea na utaona mimi siwezi kukuitisha pesa hivyo nitumie na unanifanyia kila kitu. Hii nyumba unanilipia. Unajua si uliachwa na babako ukiwa mdogo.
Ni kweli.
Na tukuwa tunajua kama aliushanga saba, tukajipata hatuna shamba, hatuna nini, hatuna msimamo. Lakini kwa vile venye nimekulea kutoka utotoni na hiyo shida yote, na ukakuja kujisimamisha, saa hii unaweza kunilipia nyumba na unanipea chakula na mtoto wako. Siwezi kutakia vibaya.
Sasa mimi hata mama nashangaa juu sasa kazi zenye nilikuwa nafanya ndo zilikuwa zinalipa hii nyumba, kila kitu ikihitajika nanunua. Saa hii niko huku kwa nyumba, hata sijui tutafanya aje, hata sijui tutaanza wapi. Lakini tu I think tutahope tu Mungu atasaidia juu hey, imekuwa ni challenge.
Ma'am, nikuulize, ulikuwa umeambia Pauline that unaendea pesa kwa pastor.
Kwa pasta. Lakini venye nimeenda kwa pasta, pasta sijampata, hata kanisa haijafunguliwa. Lakini nimempigia nini? Nimempigia simu. Atakuja. Na najua atanitafuta.
Na ulipeana pesa ndio ulipeana huyo pesa kwa njia gani?
Mimi nilielezea Pauline. Nikamwambia, unaona venye tunaonanga Pastor Ezekiel kwa nini? Kwa TV venye anaponya watu. Nikaelezea Pauline. Nikamuelezea, nikamwambia nitafutie pesa nipeleke nini mtoto kwa Pastor Ezekiel. Naye Pauline akaniuliza pesa ngapi. Nikamwambia huyo pastor aliniambia niwekelee nitafute chenye ni pesa. Juu hauwezi enda kwa nyumba ya Mungu hivyo. Lazima utoe dhabihu. Ndio juu ya huyo mtoto. Na mimi sasa akanipea pesa. Venye alinipea 400,000. Venye alinipea 400,000, mimi niliona Mombasa ni mbali. Mama mwingine rafiki yangu. Unajua sasa ukiwa na shida lazima uongee na watu. Nikaelezea mama mwingine rafiki yangu kuhusu huyo mtoto wa mjukuu wangu.
Sasa venye nilimuelezea akaniambia usijali. Kuna pasta huyu anaponya mpaka kansa. Ameombea wamama wengi hapo, wameombea watu wengi sana, wamepona kansa, wamepona ukimwi. Nikamuuliza sasa, na huyu mtoto wa mtoto wangu anaweza ombewa apone? Akaniambia yeye anaweza ombewa apone. Si mimi sasa nikaenda kwa huyo pasta. Huyo pasta akaniambia mtoto atapona. Alinielezea mambo mingi ya boma yetu. Sasa venye akaona huyu pasta ukweli, huyu ni kama anaongea ukweli. Mimi nikamwambia ni sawa, kama huyu mtoto anaweza pona nitamleta umuombe. Akaniambia na mtu akujangi mikono tupu, lazima ukuje utoe nini dhabihu. Nikamwambia kama kiasi gani? Akaniambia 100,000. Mimi nikamwambia siwezi pata nini hiyo 100,000. Akaniuliza ninaweza pata ngapi? Na si unaona mbele nilikuwa nimeambia Pauline anitafutie pesa. Already Pauline alikuwa ameniwekea hiyo pesa kwa simu. Nikapeleka wapi? Sasa nilikuwa nataka niende Mombasa, sasa huyo mama akaniconfuse. Nikamwambia hapa niko na 400,000. Akaniambia ni sawa, niwekelee nitoe nini dhabihu ndio tuombe huyu mtoto. Mi kama mzazi nikafanya nini? Nikawekelea. Sasa tunaombanga. Tumeomba.
Hebu ngoja mama. Pesa yenye nilikutumia, ile pesa yenye nilikutumia ya dhabihu, ulipeleka Mombasa?
Sikuenda Mombasa mtoto wangu.
Lakini tuliongea upeleke Mombasa mama.
Pauline yake niliona huko ni mbali na huyu mtoto.
Ulikuwa umemwambia aende Mombasa kwa nani?
Hiyo pesa 400,000 haingetosha kwenda Mombasa na kutoa dhabihu.
Sasa unaona sasa hapo sasa niliona Mombasa ni mbali na hapa kuna pasta mwenye anaponya, ameponya watu wengi Pauline.
But mama tu kuongea hivyo.
Hatukuongea hivyo, lakini ameponya hata watu wengi kwa hii kijiji wameponywa na huyo pasta.
Sasa hizo pesa zingine ulipeleka wapi?
Nilimpea zote.
Ulimpea zote na nilikuwa nimekutumia ndo utoe fare ya kwenda Mombasa hapo.
Najua alikuwa ananitisha mingi, hata nilikuwa nakupigia simu niongezee, nikaona nikikupigia simu niongezee utajua sikuenda Mombasa.
Lakini mbona hukuniambia hutaenda huko? Si hata ungeniambia niende mimi.
Sikukuambia. Singekuambia.
Ma'am.
Singekuambia. Niliona, unaona venye uliona sasa niliona huyu mtoto atapona. Na atapona saa hizo before nifike Mombasa.
Lakini hatukuongea hivyo.
Hatukuongea hivyo.
Tuliongea ukuje huko ama uende Mombasa.
Niende Mombasa.
Na kwa nini hukuenda huko?
Sikuenda Mombasa. Sinakwambia sikuenda Mombasa huko ni mbali.
Ulikosa kuenda kwa nini?
Niliona huko ni mbali na mtoto.
Sasa ni mbali na mimi nilikuwa natuma pesa mama.
Shida sio pesa, shida ni mtoto apone. Mimi nilikuwa nataka mtoto apone.
Sasa anapona aje na nilikuwa nimekuambia kwenye nataka aende?
Sasa mimi niliona
Huyo unamjua aje? Unaweza kuja aje uambiwe mambo ya mtu na humjui uanze kumtrust? Unajua venye kumekuwa na manabii wa uongo wengi huku.
huyo sio wa uongo. Hata ukimuongo huyo sio wa uongo.
Unajua aje si wa uongo? Lakini mam, pesa yangu ni kukula ulikula.
Amepona wa si kukula hata huyo pastor akikuja utajua si kukula hata shilingi moja yako.
Ulipeleka wapi?
Na siwezi kula pesa yako.
Hiyo pesa yote nilikutumia mam.
Si unanilipiaga hii nyumba na unanipea chakula, ni pesa nyingine nakula ya nini?
Kila kitu nakufanyianga kwa hii nyumba.
Kwa hii nyumba kila kitu.
Na mbona hukuenda hiyo Mombasa yenye tulikuwa tumeongea?
Si nilikwambia niliona pastor mzuri kuliko pastor.
Ngoja mam, hiyo pesa yote hukupeleka?
Sasa huko Mombasa niliambiwa kuko na line, unapanga line.
Na huko ulienda ukajua haiko huko?
Sasa sikuenda.
Hukuenda kwenye nilikutuma?
Sikuenda.
Mam, kakula pesa yangu.
Siwezi kula pesa yako. Sasa nikule pesa yako nipeleke wapi?
Ngoja.
Huyo pasta aliitisha pesa ngapi?
Kila kitu. Alikuwa hivi.
Pauline, ulimtuma pesa ngapi?
Tebu kwanza sikia ati 400,000 na hakuna hata fare yenye imetumika.
Jose alikutumia pesa ngapi wewe? Alikupatia pesa ngapi?
Alinitumia pesa 600,000.
600,000.
Yes.
Ukapatia pesa mama yako pesa ngapi?
400.
Na wewe ukabaki na 200,000.
Yes.
Nikuulize mama, yeye kupatia pesa alikwambia uende kwa kanisa gani?
Aliniambia niende kwa Pastor Ezekiel Mombasa.
Kwa Ezekiel. Wewe ulikuwa unataka aende kwa Pastor Ezekiel?
Yes.
Wewe kwa nini hukuenda kwa Pastor Ezekiel?
Mimi hata mkiona huyo pastor anaombea watu anapona. Sasa nikaona pastor, sasa nikaona distance ya kutoka kubeba huyu mtoto hapa mpaka Mombasa.
Sasa juu ameomba mtoto amepona.
Na ni shida yangu ni mtoto apone. Haja yangu si ni mtoto apone. Mimi nikasema wacha niende na kwa huyu pastor wako karibu. Na kwa imani yangu mtoto atapona. Na mimi nilikuwa na imani mtoto atapona.
Na mimi nakuuliza saa hii amepona? Huyo mtoto amepona juu umeenda hapo?
Huyo mtoto hajapona.
Na mbona nilikuambia kwenye najua mimi na nishaiona watu wameenda huko na hukuenda huko.
Lakini atapona, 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 atapona.
Atapona aje mama? Atapona aje?
Unagonga meza. Unataka kunichapa.
Ai, vitu zingine siwezi kubali. Atapona aje? Mbona saa hii hajapona? Hiyo pesa yote umemtumia amepona?
Atapona mtoto. Nimekuambia hivyo Pauline.
Atapona aje na hajapona hadi saa hii?
Na tusiletane juu ya hiyo.
Tena uniitishe pesa ingine ndo niilipe?
Hakuna pesa nitakuitisha.
Hakuna, hapana.
Hakuna pesa nitakuitisha.
Unajua venye huku kumekuwa na manabii wa uongo?
Hakuna, usigonge meza tena.
Ai, mama hapana.
Ongea na mimi pole pole. Mimi ni mamako.
Hapana.
Si nimekulia kutoka utotoni.
Sikatai umenilea, lakini mbona ufanye hivyo?
Wacha kwanza nipigie huyo pastor simu usione kama ni wa uongo. Huyo pastor ni wa ukweli.
No, lakini mama tu kuongea hivyo, hatuko huko ni Mombasa.
Hata kama hatukuongea hivyo.
Mbona huku niambie nikupeleke kama utaenda?
Ngoja niite huyo pastor.
Hapana, siwezi kubali hiyo. Hiyo pesa ni mingi sana. Unajua kwenye nimeitoa? Mama, ni nini sikufanyiangi? Ni nini sifanyangi?
Ngoja nipigie. Hakuna, tunafanya kila kitu kwa nyumba. Unanilipia nyumba, unanipia chakula, unaangalia mtoto wako,
Lakini mbona huwezi nisikia? Mimi nikikwambia hivyo sikuwa najua mama.
ni venye tu kama nilikosea. Hello pastor.
Nzuri sana.
Nilikuwa kwa church. Na nilikuwa kwa kanisa la siku kupata.
Unajua vitu kuna shughuli nyingi, nilikuwa nimetoka kidogo.
Hebu unaweza kuja huku kwangu?
Sawa sawa.
Kuja tu maneno ni kama inaharibika.
Mama, unaweza aje danganywa na wachungaji hivi hivi mama?
Hawezi mdanganya.
Hiyo pesa yangu yote umepeleka.
Pauline, kuwa na imani, mtoto atapona.
Imani ya nini?
Na unajua shida ni yako.
Ya nini hadi lini?
Juu ni wewe umeleta hiyo shida kwa hii boma.
Huyo mtoto ako na miaka ngapi? Nimeleta na nini?
Juu wewe kwa nini ulikubali niletewe mahali kama unajua uko na mimba?
Sasa kwani mimi nilikuwa nimejua? Wewe ulikuwa unanikalisha chini unaniambia.
Hiyo ni shida yako.
Ushaniambia vitu kama hizo, mimi sijui.
Nikukalishe aje? Nikukalishe aje? Si wewe nimekushomesa? Kwani hukujua kuhesabu siku zako?
Mimi sijui. Sasa ningejua aje tena? Nilijua time ikiwa imepita, tukua tumekuja, ningefanya nini? Ushanikalisha chini ukaniambia mambo kama hiyo. Mimi sikujua. Mimi si Mkikuyu ati.
Sasa si ukubali shida ilikuwa yako.
Hapana mama, hapana.
Hiyo shida ni wewe umeniletea.
Unajua venye hii marriage yangu imeharibika mama. Alafu ndo huyo wewe umeanza kuenda kwa mapasta wengine wenye hata sijakuambia, hata siwajui.
Sasa ngoja muone, hata huyo pastor ni mzuri sana.
Ni mzuri na nini?
Ataponesha huyo mtoto.
Huyo mtoto ndo nakuuliza amepona. Amepona.
Mtoto hajapona. Na Pauline ukubali shida ni yako.
Shida ni yangu na nini?
Juu mimi uliniletea mahali. Kwa nini uniletea ukiwa una mimba?
Wewe kwa nini ulikula pia wewe? Ningefanya nini nikiwa town nikwambie usikule?
Singejua kama uko nayo. Ningejua aje uko nayo.
Mimi sikujua pia, ningefanya nini?
Na sikubali makosa kama iliingia.
Lakini kwa nini hukuniambia? Kama msichana wako ulikuwa umeniambia kuna vitu kama hizo huwa zina happen.
Sikukuuliza, lakini hata kama tulikosea, sikatai, lakini kubali makosa imeingia.
Mimi sijui, ni nani ataniambia kama si wewe? Nikubali makosa gani na ni wewe? Hiyo pesa nikikutumia wewe huku unajua kwenye nakwambia uende si kwenye unaenda, wewe unaenda kwenye unataka juu umeambiwa na wamama. Hawa wamama juu wamekwambia wao wamepona.
Wamepona, wengine wamepona.
Na mbona mtoto wangu hajapona?
Mtoto atapona.
Mbona mtoto wangu hajapona?
Mtoto atapona Pauline.
Hiyo nini yote ni wewe umeleta mama.
Juu tumejua
Hiyo yote ni wewe umeleta. Hata sijui ni nini nafanya huku, hata heli singekuja huku.
nimekwambia aje? Kai Pauline, unanileta juu hivyo. Juu ya pesa.
Sasa mama, ni nini hii shuali? Ni nini hii unaharibu mambo yangu yote?
Juu ya pesa.
Ni nini hii?
Mimi siwezi kukuharibia kwako.
Unajua hata wewe ndio umefanya bwanangu akasirike wewe.
Mimi
Unajua ni wewe umefanya.
ndio nimepitia hiyo mambo yote Pauline umepitia.
Ni wewe umefanya.
Mimi ndio nimefanya ufanye hivyo vyote venye.
Ni wewe umefanya anipitie mambo kama hiyo. Wewe ndio ulinipigia simu ukaniambia nitoe hiyo pesa.
Na kama shida ni pesa, pastor atanipea pesa, nitakurudishia pesa yako.
Atakupea pesa aje? Atakupea pesa.
Nitakurudishia pesa yako.
Muitishe saa hii, saa hii.
Na mimi
Muitishe hiyo pesa yangu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me,